Kanisa lako kabla haujaanza kutoa mafundisho ya ndoa na mafundisho ya mahusiano lilikuwa na washirika wangapi? Lakini baada ya kuanza kutoa mafundisho ya ndoa mpaka sasa hivi kanisa lako lina washirika wangapi?
Kwanza mimi nilianza mafundisho kabla sijawa na kanisa. Kwa hiyo nilikuwa natumia tu media, nilikuwa nikialikwa kwenye mialiko na rekodi na rusha. Kwa hiyo kanisa langu mimi ni changa, lina kama miaka 2 sasa toka nimelianzisha, lakini mafundisho haya nimeanza kufundisha miaka mingi. Kwa hiyo na limekuwa kwa haraka. Sasa hivi lina washirika zaidi ya 1500 katika hii miaka 2. Kwa hiyo naamini kwa sababu ya historia yangu hata kabla ya kuanzisha kanisa. Kwa hiyo watu waliposikia mchungaji ameanzisha kanisa, yule mchungaji tunamsikiaga yule yule yule. Kwa hiyo wengi sana lilianza kwa mkupuo. Siku ya uzinduzi tulikuwa na watu karibu 4000 ambao walikuja katika uzinduzi na ambao wamekuwa committed kuwa washirika ni 1500. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida hiyo sio kawaida. Hata ukiuliza wachungaji wengi watakwambia kanisa linaanza na mke na mume, baadaye anaongezeka watatu, baadaye anaongezeka nani. Kanisa haliwezi kuanza na watu kwa maelfu kwa mara moja hivi pap. Lakini naamini kupitia mafundisho haya ambayo watu wamekuwa wakiyasikiza siku za nyuma yamewafanya wakajiunga. Na wengi pia bado wanaendelea kuja kila siku kwa sababu wananisikia kwenye vyombo vya habari, wanasema tunataka tuje tumuone. Kuna watu wanatoka nchi za nje wanaona kwenye vyombo, sasa siku nikifika Dar es Salaam lazima nilitafute hili kanisa, ninawapata kutoka mataifa mbalimbali wanakuja, tunashiriki nao ibada.
Una ushuhuda gani ambao unaweza ukajivunia mpaka sasa hivi tangu umeanza kutoa mafundisho ya mahusiano na ndoa?
Jambo moja ambalo najivunia ni kwamba kulingana na washauri wengi ambao nimekuwa nikiwaona, wengi kwenye counseling, baada ya counseling wanaenda wanashauriwa, alafu badala ya tatizo kupungua ndo linakuwa kubwa zaidi. Akienda kule akafanya aliyoambiwa, akienda kule analipua moto, anapata matatizo makubwa kuliko yale alipokuwa mwanzo. Lakini kitu kimoja ambacho namshukuru Mungu katika huduma zangu za mahusiano na ushauri, yani mara nyingi napoteza wateja wengi, napata wateja wapya. Yani wengi ambao walikuwa na matatizo hawarudi tena, wanaenda wana solve matatizo yao, wananitumia tu sadaka, mchungaji bwana, kunywa supu, yani sasa hivi hapa ndani ya amani tupu. Kwa hiyo wengi nawapokea wapya, wao ndio wanarecommend wengine, bwana wewe ndoa yako hii, hebu nenda kamwone mchungaji Mitimingi atakusaidia katika. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunajivunia na kumshukuru Mungu ni pale napoona badiliko la maisha. Na mara nyingi hata kwenye kufundisha huwa nawaambia watu, I don't teach for information, I teach for transformation. There's a difference between teaching for information and teaching for transformation. Kunapofundisha ufundishi tu kwa ajili ya kuwapa watu knowledge alafu wametoka na ile knowledge, lakini lengo la mafundisho yambadilishe mtu, lengo la ushauri umbadilishe mtu. Kwa hiyo napoona nimemshauri mtu kitu, nimemfundisha mtu kitu, alafu kimebadilisha maisha yake, ndoa yake ilikuwa mbaya imekuwa nzuri, mtu alikuwa ameingia kwenye mahusiano yasiyofaa, amegundua amekaa vizuri, sasa ameingia kwenye mahusiano sahihi. Hiyo inanipa mimi joy, inanipa furaha kuona kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani kinatumika kwa uhakika na kinaleta matunda.
Una uwezo mkubwa sana wa kuweza kutoa elimu ya mahusiano na ndoa. Elimu yako ikoje?
Nini?
Elimu yako ikoje?
Elimu sio sana, yani ukizungumzia mahusiano na ndoa yenyewe haihusiani na elimu. Kama nilivyosema ni neema. Ni neema ya Mungu, ni kipawa. Ingawa mimi nina PhD, lakini nimesoma counseling psychology, nimesoma theology, nimesoma Christian education na makolokolo mengine mengine, leadership na kadhalika. Lakini kwangu sioni kama zile elimu ndio zinazofanya niwe vile nilivyo. Naamini kabisa ni neema tu, isipokuwa Mungu ana uwezo wa kuvitumia vitu hivyo katika kupanua akili na mawazo na vitu kama hivyo. Lakini cha kwanza ni karama ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani mwangu, kwa sababu wako wenzangu pia wasomi. Mimi ni pia nilikuwa nafundisha chuo moja ya vyuo vikuu, na katika darasa langu hadi wale walimu wenzangu, ma lecturer wenzangu huwa wanakuja kusikiliza kipindi changu. Sio, kwa hiyo mimi nafundisha wanafunzi, lakini na wao pia wanataka niwafundishe. Wakati mimi nasoma counseling psychology, baadhi ya maprofesa wangu walikuwa wananiomba niwaandikie baadhi ya notes au niwafanyie research ya kazi fulani, alafu niwape ndio wakafundishie kule. Sasa kwa hiyo unaweza kuona kwamba wale walikuwa wananifundisha mimi hata kabla sijawa doctor, hata kabla sijawa nani, lakini bado walikuwa wanataka notes niziandike mimi niwatengenezee niwape. Kwa hiyo it's not about education, it's about the calling and the obedience to what God has called you to do.
Mke wako ulimpataje?
Mke wangu nilimpata kwao Mbeya, na nilikuwa kila mara nikienda kufanya huduma kwenye huo mkoa nilikuwa nasali kanisa aliyokuwa nasali, na kupitia hapo nikamuona, nikamfahamu, tukafahamiana na After few years tukawa mke na mume.
Ilikuchukua muda gani mpaka mkafunga ndoa na ilikuchukua muda gani kumuelewa vizuri kwamba huyu mke anaweza kawa mke wangu na akanifaa katika kazi yangu ambayo naifanya, kwa sababu umekuwa ukifundisha sana namna gani watu wanatakiwa kupata wake?
Kwanza ilinichukua miaka 2 ya kumchunguza bila yeye kujua kama nina interest naye ya chochote na yeye. So I took 2 years kwa ajili ya kumsoma na kumstudy na kumfuatilia bila kujisogeza karibu wala bila kuonyesha interest yoyote, na baadaye ikanichukua one year kumtamkia kwamba nataka tuwe mke na mume. So we took one year ya kuweza kuendesha mahusiano ya uchumba, na baada ya hapo tukaweza kuoana. So it took me 3 years to know her before we got married.
Aha, sasa ulimwambia neno gani wakati unaenda kumwambia sasa nataka nikuoe? Yaani ilikuwa ni neno gani la kwanza?
Kwanza sikutaka dalali ile ya midomeni. Midomeni wanajiunganishaga wenyewe. Kwa hiyo nilienda mwenyewe tu, na kwa sababu alizoea kuniona pale kanisani na alikuwa ananiheshimu, ananiita mkaka fulani hivi wa kiroho na nini na nini. Kwa hiyo nilimwambia tu kwamba kesho nitakuja nyumbani. Akashtuka kwamba unakuja nyumbani kuna nini? Nikamwambia tu nakuja kukusalimia. Kwa hiyo nienda mimi na rafiki yangu, nikamwacha rafiki yangu mahali, nikaingia ndani na akanipea tu chakula tukala tukamaliza, nikaaga, nikawa naona. Yani haikuwa very special kwamba tumeongelea mahali, yani actually nilimwambia barabarani wakati ndo anataka kurudi kwao, wakati ananisindikiza. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja pamoja na kwamba nimekula na nini na nini, lakini moyoni mwangu nimesikia msukumo wa kwamba wewe unaweza kufaa kuwa mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo natamani kama hili likipata kibali pia kwako tuweze kufunga ndoa, tuoane, tuwe mke na mume. Kwa hiyo akashtuka sana kwa sababu hakutarajia kitu kama hicho. Ni mtu ambaye alikuwa ananiheshimu na ni mtu ambaye alikuwa ananiwazia kwamba siku nikitaka kuchumbia, kuna watu alikuwa anawajua kwa sababu kwamba yule bwana siku akichumbia lazima haitakosa fulani. Kuna watu anawapoint, lazima itakuwa yule, itakuwa yule, itakuwa yule. Sasa hakuwaza kama naweza nikamwazia yeye, kwa sababu mimi nilikuwa na ukaribu na watu wengine na yeye nilikuwa nimemweka mbali kabisa, yani ni ile tu salamu na lakini ni watu ambao nilikuwa na chat nao, nilikuwa naongea nao, nilikuwa nao karibu, ambao yeye akawa anahisi kwamba akitaka kutokuoa basi atamuoa fulani. Kumbe mimi nilikuwa namchunguza from a distance, nikifanya ukaribu na mawasiliano na watu wengine, lakini yeye hakuwa anajua. Kwa hiyo nilipomtamkia hakuamini, akaona kama mbona sio fulani na imekuwa. So na yeye ikamchukua muda kulifikiria kabla ya kunipa jibu, lakini finally akasema wow, it's a God's willing.
Ye alichukua muda gani kuweza kukuambia au kusema kwamba amekubali?
Kwa sababu ilikuwa kwanza ilikuwa zamani, hakukuwa na mambo ya simu simu hizi za mkononi nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa Dar es Salaam na yeye alikuwa anakaa Mbeya. Kwa hiyo nikamweleza, ikabidi niingie basi mimi nikarudi zangu Dar es Salaam. Kwa hiyo nikajipa labda miezi, nafikiri kwa miezi miwili mitatu hivi nikarudi tena. Na wakati nikamfuata nikamwambia nakuja kesho tena nyumbani, akaogopa sana, lakini wakati huo nimepata muda wa kuprocess, wa kuulizia ulizia habari zangu, na kwa sababu alikuwa ananifahamu muda mrefu pale, kama nilivyosema nimekuwa pale miaka kadhaa. Kwa hiyo nilipoenda nilikuwa nimeenda nikitarajia akisema sawa, jina la Bwana libarikiwe, tunaanza process. Akisema hapana, basi labda sitakata tamaa, nitampa muda.